Bado tukiendelea mtazamaji, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat amekana madai ya kujiondoa afisini kwa muda kufuatia kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang mikononi mwa polisi. Lagat amesema badala yake alikuwa likizo ya siku 18 na kuwa hakuwa ameteua yeyote kushikilia nafasi yake. Kwenye kesi mahakamani inayoshinikiza kumtimua kwenye stakabadhi zake kwa mahakama, Lagat amesema kuwa likizo hiyo haikumaanisha kuwa alikuwa amejiondoa kazini. Haya yamewaacha wengi na butwaa, kwani Lagat tarehe 16 mwezi Juni alikuwa ametoa taarifa akisema kuwa amejiondoa ofisini kutoa kupisha ama kutoa muda ama kupisha uchunguzi wa kifo cha Ojwang, kwani alikuwa amehusishwa na kifo hicho. Lakini ni nani anapumbaza mwingine? Daniel Kariuki na kina cha taarifa hiyo.
Kulizuka rabsha na shutuma nchini mwezi wa Juni kutokana na kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang, kifo chake kikiibua hali ya ati ati nchini, huku Wakenya wakishinikiza kujiuzulu kwa maafisa wa polisi wa ngazi ya juu waliokuwa wametajwa kuhusiana na kifo hicho. Ojwang alikamatwa kwa tuhuma za kumhusisha naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat na ufisadi. Maandamano yakikithiri siku kadhaa na Wakenya wakitoa msukumo wa Lagat kujiuzulu, na baadaye Lagat akatuma barua akisema kuwa ameamua kujiondoa ofisini, akisema nikinukuu, "Leo nimejiondoa ofisi ya naibu inspekta jenerali wa polisi kwa muda nikisubiri uchunguzi kukamilika." Akizidi kusema, "Nitahakikisha kuwa nimetoa ushirikiano wowote unaohitajika wakati wa uchunguzi huu." Mwisho wa nukuu. Lakini Jumanne sasa inabainika kuwa Lagat amekana kuwahi kujiondoa ofisini. Kwenye stakabadhi mahakamani kwenye kesi inayosukuma kumuondoa Lagat ofisini, Lagat amesema kuwa alikuwa kwenye likizo ya kawaida ya siku 18, akisema nikimnukuu, "Juni tarehe 16 mwaka wa 2025 nilienda likizo kwa muda ikiwa ni kutokana na uchunguzi uliokuwa ukiendelea kuhusiana na kifo cha Albert Omondi Ojwang ambacho kilikuwa kimeibua umakini wa umma." Mwisho wa nukuu. Cha kushangaza ni kuwa pia Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja aliidhinisha likizo hiyo. Barua ya likizo na idhini ya likizo hiyo ikiwa mojawapo ya stakabadhi mahakamani. Lagat ameongeza kuwa hakuna kosa aliyofanya na kuwa hakuna mchakato wa nidhamu wowote ulioanzishwa dhidi yake na idara ya polisi ama idara yoyote ile. Kwenye stakabadhi zilizoko mahakamani, Lagat asema kuwa ripoti aliyotoa ya kujiondoa ofisini ilikuwa ni ya kuelezea tu ni kwa nini hatakuwa ofisini wakati wa likizo yake. Sasa Lagat anataka kesi hiyo kutupiliwa mbali, akidai ni kesi ya kutafuta umaarufu badala ya kutatua tatizo liliopo.
Sidhani kama.
Hata hivyo, maswali chungu nzima yanabisha. Je, Lagat anawapumbaza Wakenya kuhusu barua yake kuhusu kujiondoa ofisini wakati uchunguzi unaendelea? Je, Lagat alikuwa akitoa taarifa hii kutuliza joto lililokuwa limepata mashiko? Na je, IG Douglas Kanja aliidhinisha likizo akitambua kuwa Lagat alikuwa amefahamisha taifa kuwa amejiondoa ofisini akisubiri uchunguzi kufanyika? Daniel Kariuki, KTN.
Kwingineko.